Karibuni na ujambo ndugu watazamaji pia wasikilizaji wa channel yako hii pendelevu Kuna Nini News. Leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe Novemba 8 mwaka huu wa 2024. Ninayewakaribisha studioni muda kama huu kwa matangazo yetu ni mimi Msekedide na channel yako hii ni Kuna Nini News. Nini tunakuandalia leo? Kwa nini watu hawana imani na tume la kulinda amani la Umoja wa Mataifa nchini Kongo, MONUSCO kwa ufupi? Tega sikio, andamana nasi tangu mwanzo hadi pale tutakapohitimisha matangazo yetu. Wewe ambaye bado huja subscribe na kuomba usibanduke au usiondoke kabla huja subscribe, yaani kujiabone. Usisahau kulike, yani kuipenda channel yako hii Kuna Nini News. Usikose kuacha comment yako, bila kusahau kushare kwa wengine, yaani wote wanaopatikana ndani ya simu yako, ndugu, jamaa na marafiki. Na kuomba waandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Kwa nini watu huongea mambo mengi haswa yasiyo na msingi hata bila ushuhuda wowote kuhusu MONUSCO? Mtazamaji pia msikilizaji wangu, swali hilo ndiyo lililopelekea ujumbe kabambi wa Umoja wa Mataifa unaoundwa na watu watatu ulitoka mjini New York na kuja jijini Beni hapa kwa ajili ya mazungumzo na baadhi ya wawakilishi wa raia kupenda kujua sababu kabambi na haswa kujua nini kabisa kinachopelekea mambo na maneno mengi ya uongo yasemewe dhidi ya MONUSCO bila hata ushuhuda wowote ulio wazi. Sababu gani zinazopelekea wananchi kutokuwa na imani na tume la kulinda amani la Umoja wa Mataifa? Na vile vile ujumbe huo kutoka New York huko Marekani ulitamani kupata maoni ya wakaaji kuhusu nini kifanyike kusudi uwepo uhusiano mzuri kati ya wakaaji na MONUSCO nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Walialikwa na kuhudhuria watu wa tabaka mbalimbali. Watu wa tabaka mbalimbali waliweza kualikwa, mkiwemo wakilishi wa asasi za kiraia, wakilishi wa vijana, waandishi wa habari, polisi na wengine. Na kikao hicho kiliweza kufanyika huko Bohikene, ni kwenye makahazi inayojulikana kama vile Madiba. Nilizungumza na baadhi ya waliohudhuria kikao hicho, nami nikataka kujua kile walichozungumza na pia wao kama vile wananchi waliweza kutoa mapendekezo gani ambao waliweza kutoa kwa ujumbe huo wa Umoja wa Mataifa kutoka New York. Wamoja wao walioshiriki kikao waliweza kujieleza kwa namna hii.
Kwa majina naitwa Neema Kamabu. Tumekuwa mkikao na delegation ya MONUSCO kuja kutoka nani New York, walikuja kusikiliza mawazo ya communauté à propos ya desinformation, donc mabari za mubaya zie zinafikaka mu communauté. Tumeweza kuéchanger, wanamemba wameleta mchango yao, wanasema watajitahidi sana. Wanamemba wanasema watajitahidi sana kuangalia namna gani kupiganisha ili ma mauvaise information isikue naenda mubaya. C'est ça. Bon, nawaza mambo yenye natuma wakaaji wasikuwe na imani na MONUSCO, kwani unaona wakishirikiana na wanawaza ni mawazo, wanaona wa MONUSCO wakishirikiana na maadui, hicho kinatuma population isikuwe na confiance na
Tumeweza kuwaonyesha ya kwamba wakaaji wengi kabisa hawana imani na MONUSCO. Jambo la kufanya kwa MONUSCO ni kuweza kushirikiza mashirika ya Kiraia kwa kuweza kuelewesha raia nini inakuwa misheni ya MONUSCO na nini MONUSCO hakuja kufanya, ili kwamba watu waelewe vizuri sana na pia waweze kuwa na imani kwa MONUSCO ambao tuliweza kuwapatia.
So, kufuatana na mambo ambayo tunatoka kupitia kwa huzuria kwa saizi kwa kikao ambayo tunatoka kwa huzuria, ila kitu ya muhimu ni kupitia ku habari. Pia kwa habari, kuna habari ya nyingi nyingi inakuwa kwa magroup kwa WhatsApp, ila inakuwa vibaya, inapitiwa vibaya kwa ngambo ya watu ambayo wanakuwa administer wa magroup fulani fulani, waliweza kupasha habari vibaya. Alors, basi kwa haya wanaweza kueleza ya kwamba si vizuri kuweza kupasha habari ambaye haikuwe habari inaweza kuleta matunda mazuri katikati ya raia na haya equipe, yani team ya MONUSCO, si vizuri. So katikati ya wakaaji na MONUSCO, vitu ya maana sana ambaye sisi watu ambaye tulizuria hiyo kikao tuliweza kueleza ya kwamba waweze kuleta nini tumaini, waweze kututumania sisi waraia, waweze weza kujua namna gani ya kuweza kuongea na kujileta, yani kuleta mawasiliano ikuwe katikati ya watu, katikati ya MONUSCO na watu na population, itaweza kuwa vizuri sana.
Na ni kupitia maoni hayo ndiyo sina cha ziada. Nimekamilisha yale tuliyokuandalia leo. Hadi tutakapokutana tena hewani, ninasema asante kwa kujiunga nasi.
Merci beaucoup pour cette question vraiment qui montre tout l'intérêt que vous avez pour en fait notre mission. Et merci de vous être déplacés, surtout aussi nombreux.